Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ikiwa ni miezi kadhaa tumepita tangu Novemba mosi kutokea kwa kifo cha rapa kutokea kundi la Migos Takeoff ambaye alifariki huko Houston kwa kupigwa na risasi. Siku ya jana zimetoka taarifa mpya kuwa rapa French Montana akiwa na msanii mwenzake aitwaye Robbie 49 walipokuwa wakishuti video huko Miami, kuna mtu ambaye alitokea katika eneo hilo kwenye restaurant. Risasi zilisikika katika eneo hilo la Miami Garden ambalo French Montana pamoja na timu yake walipokuwa wakishoot video na kupelekea watu takriban 10 kujeruhiwa. According to Miami 7 pamoja na TMZ wameripoti kuwa kama risasi ambazo zilisikika French Montana alijeruhiwa ni kwa kupigwa na risasi ama la, lakini baadhi ya maofisa wa usalama pamoja na mashuhuda wa tukio wanadai kwamba aliondoshwa na walinzi katika eneo la tukio salama kabisa. Aliondoshwa kwenye eneo la tukio mapema. Pia WTVJ wanaripoti kuwa risasi hizo ambazo zilisikika zikuanzia kwenye eneo la Miami Garden, eneo ambalo French Montana na timu yake pamoja na Robbie 49 walikuwa wakishoot video, ila inasemekana ugomvi ulianzia eneo la pembeni kidogo, yani umbali kidogo na eneo husika, na kisha kuishia katika eneo hilo, ni kwenye restaurant ambayo French Montana na Robbie 49 na timu nzima walikuwa wakihusu. Pia mmoja wa mashuhuda amesema kwamba ni risasi takriban 10 mpaka 15 zilisikika, na hapo ndipo watu wakaanza kukimbizana ovyo ovyo, lakini mpaka sasa taarifa za uthibitisho ni kuwa watu 10 wamejeruhiwa katika eneo hilo na hazijatoka taarifa rasmi juu ya rapper French Montana na hali yake kama yupo salama ama la. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, na chochote kitu ambacho kitahusu nitakujulisha hapa. Hii hapa ni SnS Mini Gen.